Bana KEVOO, mchezo umetamatika, ushindi wa goli 1 dhidi ya Singida Black Stars. Ndugu zenu ama wale watani zenu ambao mmezoea kuwachukulia utamu sasa wameondoka. Utamu vipi sasa? Utaenda kwa Azam FC ama mtacheza mechi ya mchekea?
Sasa hayo majibu yote yatakuwa visiwa vya Pemba. Kama unataka kuenjoy burudani, njoo Pemba. Sisi tuliwaambia tunakuja kushindana, wengine wanakuja kushiriki. Waliokuja kushiriki umewaona wanarudi. Tuliokuja kushindana unaona sasa hizi tuko zetu finali. Wakati timu zimebaki nne, nilimsikia Masaza anasema kwamba kwenye hizi timu nne zilizobakia mnyonge ni nani? Mnyonge ni Kolo. Na kila mtu kaamini mpira unaocheza Singida Simba hawauwezi. Mpira unaocheza Azam under 20 wale wa jana Azam B Simba hawauwezi. Mpira tunaocheza Yanga ndo mama mbingu na ardhi na Simba. Kwa hiyo hii nimeprove kabisa kauli ya Masaza kwamba mnyonge ambaye kwenye zile timu nne zilizobakia Mapinduzi Cup alikuwa ni Kolo. Wamejipigia kama Singida mwenyewe alijipigia kule kwenye uwanja wa Tanzanite kwa raha, Azamu akajipigia kwa Mkapa, akajipigia juzi hapa. Mimi ndo nishapiga mpaka nimechoka. Yaani mpaka nishaona sasa huyu tena laza ina karibu kuisha. Yaani huyu ni mchuchu wetu huyu.
Sasa unaenda kumwambia nini Azam FC ambaye kachukua utamu wenu?
Sasa Azam tulikuwa tuna hasira naye kwa sababu amempetipeti mai wetu mara ya kwanza. Kaona haitoshi, kaja kumpetipeti, yani kampiga home and away. Maana amempigwa bara, amepigwa na visiwani. Sasa tunaenda kumfundisha kwamba mke wa mtu ni sumu. Hii tunawapa taarifa Ashimu Ibwe. Amekuwa ndo kinara wa hicho chama cha wagawa utamu. Hatujawa verify ili kuwaonyesha kwamba mke wa mtu ni sumu. Mwambieni Ibwe, mke wa mtu ni sumu, na tunaenda kumuonyesha kwa nini ni sumu huko Pemba. Na kule Pemba hatutaki shida. Ndio maana tumechuja chuja makapi, tumeambia kaeni pembeni. Sisi tunatoka Unguja tunaenda Pemba. Sasa hii ni vita ya mume mwenza. Unamjua mume mwenza wewe? Sasa nani anachezwa?
Hapo ndo ataonekana nani wa kwa mke au nani wa kwa mume?
Nani anachezwa? Nani atakuwa mtu halali wa Mai? Yes, kashagusa mara mbili, anaona kama Mai anaelekea kumzoea, na mimi Mai si kashanizoea sana. Sasa tunaenda kuangalia mara mbili na mara sita. Hizo ni mara nane shehe. Yani Mai kachezewa mara nane mfululizo. Hivyo uogopi. Kwa hiyo hiyo ni discussion ya mimi na mlamba utamu mpya.
Bana, kiwango cha Yao Kouassi kurudi ndani ya kiwanja baada ya kupata majeraha kwa muda mrefu hapa karibuni msimu mzima. Hii inarudisha furaha kiasi gani kwenu kama mashabiki?
Yes, tumefurahi kwa sababu ni mchezaji ambaye tulikuwa tunatamani kumuona anarejea uwanjani. Amekaa karibu miezi 8 bila kuingia kwenye uwanja wa mpira wa miguu kututumikia wananchi. Unapomwona anarejea una enjoy. Kwenye mechi iliyopita amepata dakika kama 10, 12. Unaona kabisa kweli kuna kitu Yanga walikuwa na kimisi kutoka kwenye upande wa pembeni kwa mtu kama Yao Kouassi. Leo ameaminiwa na mwalimu dakika chache, ameendelea kuonyesha ubora wake. Siku zinavyozidi kwenda anazidi kuimarika. Nadhani sasa ligi ikirejea katikati hapa kwenye mwezi wa kwanza wa pili mwanzoni tutaanza kumfaidi sasa Yao Kouassi ambaye tumemzoea. Yao Kouassi yule ambaye anamimina mitungi. Yao Kouassi yule ambaye hujui upoka vipi mpira kwa sababu miguu yake tu kwanza ilivyokaa ni ngumu kwa mtu kuja kumpoka mpira. Kwa hiyo tusubiri, anaendelea kuja kuja, mambo yakishaanza kuclick akirudi kwenye mfumo wake, nadhani tutakuwa tumemaliza ile discussion ya kule pembeni kwa Yanga. Sasa ogopa huyu Yao Kouassi anayerudi sio Yao Kouassi mliyemuona mara ya mwisho. Huyu ni Yao Kouassi ambapo hahangaiki. Si mmeona usajili mpya? Sasa Yao Kouassi sasa hizi zile cross sasa hizi anazipiga nusu cross. Sasa wewe una mtu kama Mganda fulani hivi unalistrike hilo la kutoka Angola wewe Yao Kouassi.
Bwana, hujamuona leo afisa habari amekula jezi ya Viper?
Na kihalisia kabisa sisi tuna undugu fulani na Vipers. Yani Vipers ni ndugu zetu. Leo umeona picha zimetrend mitandaoni na Engineer Hersi anapoelekea watu watasusia ligi.
Kunafurahisha.
Watu watasusia kwa sababu Engineer Hersi ndo ndoto ya timu nyingi kuwa na kiongozi kama Engineer Hersi. Watu walisema haiwezekani, sijui fulani kuja Yanga, chuma kimetua Uganda. Sasa Uganda alikuwa ameenda kufuata nini? Sijui. Kama alienda Uganda kwenye kampeni sijui. Kama alienda Uganda kwenye mimi sijui. Lakini kama engineer umemuona Uganda, anything can happen. Sio tu Uganda. Afrika hii ni ya engineer. Vipers ni mwanachama wa ACA. Yanga ni mwanachama wa ACA. Wydad Casablanca ni mwanachama wa ACA. Raja Casablanca ni mwanachama wa ACA. We nani hutaki kujiunga na ACA? Hii taarifa wapelekeeni. Kama hawatajiunga na ACA, wako mbali sana kuyapata mafanikio wanayoyataka. Just assume Singida Black Stars katikati wana Pipino, ukisogea hapa juu wana Diomeni, ukirudi chini wana kina Chuku, wakina Elvis Rupia, alafu sasa kuna viungo matapeli kweli kweli. Yaani ukimwangalia yule Hassan Kante sijui unaweza ukasema vipi, kiungo ni mzito, unaweza ukasema amewekwa mabomu huku kiunoni, kukimbia hawezi. Sasa yule Karabu Shemwa, sijui Shemwa, sijui ni nani, ni Chamua au Chemwa? Ah, sasa mimi sijawahi kuona beki mbovu vile. Mimi nafuatilia championship ya Tanzania. Hana hata quality ya kucheza timu za championship. Sasa unajiuliza amepata wapi hii mamlaka ya kuanzishwa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba? Unabaki mwenyewe unacheka. Haya, wachezaji wao ambao walikuwa wanawasifia sifia sijui Kimpanzu sijui Jincha Zaua, nao ndo wamepitia. Niliwaambia ile timu imejaa overrated player. Ile timu imejaa overrated player. Wachezaji ni wa kawaida sana. Na zimu likujualo halikuli likakwisha. Yule kocha amekuja bonge tu, amekuja na mashavu yake tu, lakini siku zinavyozidi kwenda nikimwangalia yule Steve Barker anazidi kupungua. Itakondesha makocha, itakondesha wachezaji. Budo umemuona saizi amekuwa bingwa kule TikTok kuliko uwanjani. Sisi tunawaangalia tu. Kama ligi itarejea mapema, Simba anapoteza mechi mbili za ligi mfululizo zinazofuatia.
Kushukuru sana.
Shukrani sana.